Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, kuna swali la msingi: Waislamu tulikosea wapi mpaka tukawa ni makundi mengi yanayohasimiana na hali ya kuwa wote tunajinasibisha na Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kutamka shahada ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Jawabu kwa kifupi kabisa ni kwa sababu baadhi yetu wamebakia na ufahamu wa asili wa dini hii. Kwa hivyo wameifahamu dini kiusahihi na matendo yao na imani yao ama na itikadi yao ikajengeka katika hiyo misingi ya ufahamu ambao ni sahihi. Na kuna wengine wamefahamu dini kimakosa, wameitafsiri Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kimakosa, na kwa hivyo walipokosea katika uelewa wakajenga imani yao na matendo yao katika ufahamu ambao ni wa makosa. Matokeo ya lile kundi la kwanza ambalo wamefahamu dini kiusahihi na kwa hivyo wakajenga itikadi yao na matendo yao kiusahihi, matokeo ya kundi hili ni kwamba wao wakisema huu ndio Uislamu unakuwa ni Uislamu kweli ule uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Waala, na wakisema sisi ni Waislamu wanakuwa ni kweli ni Waislamu. Na matokeo ya hili kundi la pili ambalo limejenga imani yao na dini yao katika ufahamu ambao sio sahihi, matokeo yake ni kwamba wakisema huu ndio Uislamu inakuwa ambacho wanakiashiria sio sahihi, na wakisema sisi ni Waislamu wanakuwa wanasema wanadai madai ambayo sio sahihi. Na ndiyo maana nini, au mtu akiuliza ni wapi nini kosa lilipatikana wapi kwa hawa ambao yani walishika Uislamu ambao sio sahihi, tunasema kwa mujibu wa adilla, yani jawabu hii kwa mujibu wa adilla, yani kwa mujibu wa ushahidi katika Qur'ani na hadithi, yani tatizo limeanzia kwenye kuitafsiri dini bila ya kuirejesha katika kamus ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Waala ameiunda. Kwa hivyo wale waliopatia ni kwa sababu wamerejesha, waliopatia katika kuelewa dini ni kwa sababu wamerejesha uelewa wao katika, wamefungua kamusi ya Uislamu, na wale waliokosea wametafsiri Uislamu bila kurejea kwenye kamusi. Ni muhimu sana kurejea katika kamusi, ndugu zangu katika imani. Angalia wanadamu duniani wamejitengenezea kitu ambacho si haramu, ambacho kinaitwa katiba au miongozo ama kanuni. Hapa nazungumza kwa lugha ya jumla, yani kujitengenezea miongozo na katiba si haramu. Uharamu itakuja tu ikiwa mtakuwa mmeweka kanuni ambazo zinakhalifiana na dini, lakini asili ya kutengeneza katiba sio haramu. Walipojitengenezea hii miongozo na hizi kanuni na katiba, ili zisipotoshwe, walisema hazitatafsiriwa na kila mtu, zitatafsiriwa na wanasheria bobezi, au vikawepo yani mwishoni mwa katiba vikawepo vifungu vya maneno vinavyosema tuliposema kadha tunamaanisha kadha, tuliposema kadha tunamaanisha kadha. Bila ya hivyo ingelileta mgogoro wa tafsiri. Kwa hivyo katiba ingelikuwa ni moja, lakini mitazamo ingelikuwa ni mingi, japokuwa katiba ni moja. Kwa hivyo suala la kuwa na tafsiri au kuwa na rejea ya tafsiri au kamusi katika kutafsiri miongozo ni suala la msingi sana, na jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi bila ya kutuelekeza katika jambo hilo. Kamusi ya Uislamu ni nini? Kamusi ya Uislamu ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani maisha yao A to Z. Na masahaba ni wale ambao waliishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini na wakafariki katika hali ya kuwa ni waumini. Kwa nini masahaba? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwachagua watu hawa, na hii imetajwa katika hadithi lineno aliwachagua, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara li ashabi, Allah alinichagua mimi na akanichagulia masahaba wangu. Aliwachagua Mwenyezi Mungu Jalla waala ili wao maisha yao nini, uelewa wao, imani yao, ibada zao, akhlaqi zao, miamala yao iwe ndiyo tafsiri, maneno yao viwe ni tafsiri sahihi inayotafsiri huo Uislamu ambao uko katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ushahidi wa hilo ni kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala aliposema akiwazaki hawa mabwana, aliposema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi, hakika hao walioamini watakuwa wameongoka. Wa in tawallau fa innama hum fi shiqaq, na ikiwa watapondoka ama watakengeuka, watageuka wakashika mashiko mangine, watakuwa wako katika fi shiqaq, katika pande za pembeni. Yani njia ni hii ya katikati, njia kuu, kama alivyoichora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitafsiri as-sirata al-mustaqim, akachora mstari mmoja ulionyoka na pembezoni mwake akachora mistari kama ilivyo katika uti wa mgongo wa samaki na ile mifupa midogo midogo. Mifupa midogo midogo ndio vinjia. Ikiwa watakengeuka wakaacha mwenendo wa masahaba, si vinginevyo, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa katika pande za pembeni au za katika njia za upotevu. Hapa katika hii aya, yani fa ina amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa wataamini kama ambavyo mmeamini, maana yake kuna watu ambao wanasemeshwa live na hiyo lafdhi ya Qur'ani wakati ikiteremka. Ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi, yani nyinyi wale waliokuweko wameshazaliwa tayari wanasikiliza aya hizi. Wengine ni kina nani? Ni wale watakaokuja baadaye ambao sio masahaba. Hawa waliokuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Jalla waala amekwisha kuwazaki kwamba ni wako katika njia ile halisi aliyoikusudia. Wengine wanaambiwa hawajapewa guarantee kwamba wako katika hidaya, wanaambiwa watakuwa katika hidaya ikiwa wataamini na watakuwa na uumini na Uislamu kama wa kwenu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wengine wa baadaye wakiamini wataamini kama ambavyo nyinyi mmeamini, kwa hakika wameongoka. Wa in tawallau fa innama hum fi shiqaq, ikiwa watakengeuka watakuwa katika pande za upotevu. Kadhalika katika aya ya 100 katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawataja, akawagawa Waislamu katika makundi mawili, wale wa zama za Qur'ani na wale waliokuja baadaye. Akasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari, wale Waislamu wa mwanzo, yani walioamini mwanzo, na hawa hao ndio waliofanya vizuri zaidi kuliko wengine.
Ambao ni katika, akawatafsiri ni kina, akawataja hasani minal muhajirina wal ansari. Hii ni min tafsiria, ambao ni muhajirina na ansari. Hawa muhajirina na ansari wote tunawaita ni masahaba. Kisha akasema walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuata hawa kwa wema, na wale ambao watawafuata hawa kwa wema, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Amewaridhia wafuataji na wafuatwaji. Wafuatwaji wameridhiwa kwa kuwa wao ni muhajirina na ansari, basi kwa kuwa wao, kwa kule kwao, kwa kuwa kwao ni masahaba wako katika zama hizi, na wengine hawataridhiwa mpaka wawafuate hawa kwa sharti la kuwafuata hawa. Kwa hivyo unaona, yani hii mantiki ya kuambiwa watu wawafuate masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati kuna Qur'ani na hadithi, ni kwa kuwa ukifuata Qur'ani na hadithi, ukidai unafuata Qur'ani na hadithi bila kuwafuata hawa, itakuwa ufuataji wako ni wa makosa, japokuwa wewe unadhania kwamba unafuata Qur'ani na hadithi ama unadai unafuata Qur'ani na hadithi. Na ukifuata masahaba obviously utakuwa umefuata Qur'ani na hadithi. Aya yani katika maudhui haya au katika maelezo haya ziko nyingi, lakini ukirejea katika hadithi utakuta kuna hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi sana. Ziko nyingi, lakini mimi nasema mbili ambazo nataka kuzitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja ikhtilafu itakayotokea baadaye, akasema kutatokea ikhtilafu nyingi, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Akawarejesha kwenye jambo linaloua hizo ikhtilafu, akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba. Kwa hivyo rejea Uislamu ni Uislamu wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotaja makundi mengi ya upotevu, akasema makundi yote, makundi ya Uislamu utakuwa katika makundi mengi, umma utagawanyika katika makundi mangi 73, kulluha finari illa wahida, yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa ni lipi ambalo kwenye hayo makundi mengi lenyewe litakuwa salama? Akalirudisha kule kule, akasema hiya ma ana alaihi lyauma, ni lile ambalo litafuata Uislamu wangu wa hii leo. Kwa nini asiseme tu Uislamu wangu ikatosha? Kwa sababu mtu anaweza akaja baadaye akasoma hadithi ya Mtume akaitafsiri kiwakati huo kwa tafsiri ambayo Mtume hakuishi nayo, masahaba hawakuishi nayo. Ndio maana akasema ni lile kundi ambalo linafuata mwenendo wangu wa hii leo. Usije ukatafsiri dhikri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ambayo haifanani na tafsiri ya leo ya wakati ule ambayo ni jana sisi tunaita, bali yani uwe na Uislamu wa zama za Mtume, ma ana alaihi lyauma wa ashabi, na masahaba zangu, na wale watu ambao Uislamu wao ndio unatokana na Qur'ani na hadithi, lakini uthibitishwe na uhakikiwe kwa stamp ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa sababu ilikuwa inahofiwa kwamba ikiwa watu wataachiwa Qur'ani na hadithi wajitafsirie watakavyo, akili ni nywele, kila mtu ana zake, jumlisha matamanio na utashi, kila mtu ana wa kwake, watu wangelipotea. Lakini Allahu Jalla waala kwa rehma zake alipotuletea Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, akatuletea watu walioishi katika zama ndefu kabisa na ni wengi, wakaelewa dini, wakaamini, wakatekeleza hiyo imani. Allah akasema huu ndio Uislamu ambao ninautaka. Watu wengine watakaokuja baadaye sitaridhika na Uislamu wao mpaka Uislamu wao huo unarudi kwenye huu Uislamu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na maneno msimamo huu ndio ambao umeashiriwa katika surati al-Fatiha.
Pale ambapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alitufundisha tuombe dua, tuseme tuongoze njia iliyonyooka ambayo ni Qur'ani na hadithi, njia ya Qur'ani na hadithi. Akaongeza kitu akasema njia ya wale ambao wameneemeshwa. Njia ya wale ambao wameneemeshwa hakuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika umma huu, bali katika nyumati zote walioneemeshwa zaidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mtume ndio muongofu zaidi kuliko waongofu wote, na katika watu wengine ambao sio mitume, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameongoka kuliko masahaba wa mitume wote na watu wote. Kwa hivyo tunaposema tuongoze njia iliyonyoka, tukisema ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ni sawa kabisa. Alafu mbele Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akataja maneno yanayoashiria kwamba ukiacha njia ya hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa kwenye moja kati ya makundi mawili, ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale ambao wamekasirikiwa. Waliokasirikiwa ni Mayahudi. Ulama kwa tafsiri ni wale ambao wameijua haki wakaiacha. Kwa hivyo ukiwaacha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima utakuwa umewaacha kwenye umewaelewa, umeelewa dini kama walivyoelewa, lakini ukatekeleza kinyume, wewe umepotea na umekasirikiwa. Na kuna adhalina walio ambao wameitambua haki kimakosa, yani wana haki wanayo na wanajua wanatakiwa ifuate, lakini wakaielewa wakaitafsiri kimakosa, wale ndio wanaitwa adhalina. Yeyote ambaye anaishi nje ya mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Mtume, atakuwa kwenye ima ameielewa haki kimakosa ama ameielewa haki kiusahihi, lakini anaishi nje ya ile haki, nje ya ule uelewa ambao ni sahihi. Kwa hivyo yeye atakuwa ni katika adhalina. Nimalizie nikupe ufunguo mmoja ama miwani ya kuangalia katika uhalisia sasa, katika haya mapote yaliyopo, ni pote lipi linaweza kuwa tunaweza kulidhania ndio pote linaloafikiana na nini, linalorudi kwenye mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Ni wale watu ambao yani wameshika bango na wanatangaza kwa nguvu na wanataja udharura na ulazima wa kuwa Uislamu wetu uwe unarudi kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Na alama ya wale waliopotea ni watu utawasikia wanasema, kwani lazima, kwani kila kitu ambacho hakikufanyika wakati wa Mtume ndio leo kitakuwa hakifai? Kwani lazima kila Uislamu, kila jambo la dini lirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Maana yake ni kwamba walionayo hayarudi kule kwa masahaba, na ndio maana wanasema kwani lazima tufanane nao? Maana yake wao wanalingania kwenye si hakuna udharura wa kufanana na masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Message sent. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.